Gharama nafuu, unafuga kuku kisasa. Hapo unaweza ukafuga kuku wa nyama, ukafuga kuku chotara, ukafuga kuku wa mayai, ni wewe tu.
Pia ndugu mtazamaji wetu wa Mkulima Smart TV, kuna kitu nataka niwaambie, hii ni siri. Hizi keji zetu za Mkulima Smart ni bora kuliko keji za Mchina. Kwanza Watanzania tupende vya kwetu ndio tupende vya watu wengine. Hii keji kama unavyokiona hiki kisehemu hiki ni sehemu ya kubeba kuku 30 wakiwa wakubwa. Kuku anaweza kutembea, kuku anaweza kufanya movement. Hayo tunasema ni mazoezi madogo madogo. Lakini keji ya Mchina kuku anapokaa tu ni hapo hapo. Kwa kuku atakuwa na stress, pia atapunguza utagaji wa mayai. Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, karibu Mkulima Smart tukuhudumie, hautojutia kwa kutoa pesa yako.
Kwa kweli tunawashukuru mafundi, wametengenezea kenchi nzuri. Sasa hivi tunawalisha kuku kwa namna nyingine nzuri kabisa. Kwa mfano hapa chakula tunawapa kwa hivi. Mwanzoni tulikuwa tunahangaika tunawawekea kwa hivi, lakini sasa hivi chakula tunaweka hapa, mayai yanateremka hapa, maji yanakuwa kule. Kwa kweli ni huduma nzuri ya kuwahudumia kuku, wamekaa kwa mstari, hawajabanana. Kwa hiyo nawashauri hata watu wengine ambao wanahitaji
Siku ile alibaki nanilii chini, kwa hiyo alipinda.
watumie muundo huu, ni vizuri sana, hausumbui sana.
Nasema siku ile ilipinda hiyo.
Lakini baada ya kuja hii teknolojia ya Mkulima TV, Mkulima Smart, kiukweli sasa hivi nina uwaza na nina uwezo wa kuweka kuku zaidi ya 1400 katika hii sehemu ndogo. Kwa maana ukiangalia kwa keji hii tu ni kuku zaidi ya 500. Sasa ukijumlisha zote hizi zilizomo ndani, kiukweli ni kuku wengi sana na ni kuku zaidi ya 1500, na ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana kwa kweli.
Ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri.
Si unaona walivyozoea sasa hivi.
Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.